Business women kama hao wenye wametuita hawana time ya darling. Tukutane jioni, tuhesabu pesa mpaka saa 7 ya usiku. Watu walale 2 hours waamkie biashara. Nani atakaa na mtu ataomba credit? Ako idle kwanza, huyo mwenye ako idle kwanza atakuwa anasema good morning, good lunch, breakfast, hi, darling. Usifikirie hii kutrend iko na pesa. Takula tabu. So usikuje ni kama unalenga kuna kitu, nothing. Mtu mwenye hajawahi pita kwa maisha yangu tunaweza sema kitu. Lakini kama umewahi niona uso na hukuwahi tupa mstari siku hiyo, utaanziaje wapi saa hii? Kwani unaumwa na kichwa?
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
In representation and advocacy. You've done a lot in this country. Thank you very much.
Mali safi chito, eyewe, mali safi chito we, sweet mwa. Mali safi chito, minji minji lakwe, iman we, minji minji lakwe we, sweet mwa.
Hey.
Minji minji lakwe.
Unasikia vizuri.
My real name ni, wacha niseme my official name ni Millicent Jerotich ya J. Alafu stage name ni Marakwet Daughter.
Okay.
Yes.
Let's now talk about hii song ya Mali Safi Chito. Kabla tuingie tu kwa story zingine. What inspired you to come up with this song?
Yeah.
Hiyo song ili come out of fasting and praying 2021, 26 January, 26 February. So nilipewa hiyo song katika hiyo hali ya kufunga na kuomba.
Okay.
Yeah. Yes.
Okay, and I understand that hiyo sio your first song. You have performed so many songs and I also understand maswali yangu inakuja mbili mbili na pia naelewa hii imekuwa performance yako ya kwanza kuperform hapa Women in Business. Utuambie how was it na maybe utuambie kuhusu pia songs hizo zingine zako pia.
Songs hizo zingine kwanza nilianza na secular music. Song ilishika kidogo tu kidogo. Ilikuwa inaitwa Dan Kipruto. Ilikuwa inaimba Dan Kipruto, mnandi wangu, imiano, kiamisaning. That was my first song. Alafu mimi leo kuimba leo Nairobi ni maajabu ya Musa.
Nice.
This is miracle.
Tuambie kuliendaje ukajipata
Nime struggle, nime struggle. Nilipata tu juzi. I was called in the morning by a beautiful lady, a queen, a woman of substance, anaitwa Esther. Na akaniambia tunaomba ukuje uimbe leo hii, tuko na Women in Business event award, inaitwa Women in Business Award. So tukaongea, tukasikizana. Kesho yake asubuhi akanicall akaniambia wamama wamekubali, tunataka Mali Safi Chito akuje aperform. So mimi mwenyewe sikuwa nimeamini, lakini alipotuma pesa ya ndege, nimepanda tena ndege.
Ni mara yako ya kwanza kupanda ndege?
Wee! Mara ya pili sasa leo. Nilikuja last week na ndege, leo nimekuja tena. Lakini leo karibu nitapike we.
Kwa nini?
Leo ilikuwa ngumu kidogo.
Leo ilikuwa ilikukalia ngumu.
Karibu nitumie hiyo please share that bad feeling here. Kuna karatasi hapo imeandikwa hivyo. So hii ni neema ya Mungu. Na wamama kama hawa, si wamama tu, but ni wamama wanaheshima, wamama wa bidii, wamama wakubwa kuniliko, kunikumbuka. Tumekuwa pia na mama Mrs. Mudavadi.
Tess.
Yes.
Kwapo Nazari.
So yeah, Kina Zari, kina
Yeah.
Samidoh.
Samidoh, mpaka Samidoh
Hey,
Una
amefurahi.
Samidoh.
feel aje kushare the same platform na watu kama hao?
Samidoh aka we hii ni neema.
Yeah.
God is real, by the way.
Yeah.
God is real. Sidhani kama kuna Mkale amewahi na Samidoh stage moja.
Yeah. Wewe ni wa kwanza.
Ni mimi peke yangu. Yes.
Okay, sasa unaweza tuambia. Wimbo ikatokea, watu wakaichukulia pale TikTok, ikawaka ikawaka ikawaka.
Mpaka leo hii bado inawaka, haijatoa.
Mpaka leo hii inawaka.
Yes. We are heading to 300,000 challenge record.
What has changed? Wow.
Hata ya Diamond haijawahi fika hapo. Yes.
Yako ndo ya kwanza.
Ya, kwa hiyo bracket ya one month, hata ya Zuchu haijawahi fika hapo.
Yeah.
How does it make you feel
Yes.
Yes.
kuona just a simple lady from the village? Ulitoa tu wimbo hivi, hata wengi walikuwa wanadhani labda unaimbia mpoa wako ama labda uliachwa uko heartbroken, but after you release the song, wimbo iko sawa venye umesema Diamond hajaifika hapo, Zuchu hajaifika hapo, but wewe umefika hapo. How does it make you feel?
Mimi na feel that kila wakati yenye Mungu amekupangia itafika, na maombi tunaomba haiendi bure, na bidii ya mchwa haitaenda bure. Perseverance. For me, I can say nilivumilia sana sana sana. Nilivumilia matusi, nilivumilia kila aina ya madharau, but God hakuniachilia hivyo. Akalipuka kama moto. Na amelipuka for real. Yeah.
Ukisema ulivumilia, labda umepitia maisha gani? Kuna za ndani zenye haujatuambia because it's the
Yeah. Yeah.
I've been crying, I've been crying, hata ukiona kwa social media yangu.
second time.
Nimekuwa nikilia nikiomba usaidizi, like si acting. Nimekuwa nikilia for real. Sababu maisha iko chini, mimi mwenyewe I can't afford. This year hata before Mali Safi itoke, nilikuwa nalala njaa. Ningekula kwa mwezi moja, wiki moja mzuri, the rest 3 weeks ndio nimalize mwezi, ningelala njaa. But hakuna mtu angejua kwa sababu mimi ninaweka siri zangu. But nimekuwa nikipitia, hata nilikuwa natamani hata nguo ya 2,000 lakini singe afford. But for now I can afford. Though hiyo simplicity imekuwa ngumu kutoka, muniruhusu tu nikae hivi.
Ni sawa, ni sawa.
Now to add on that, maybe imebadilisha aje maisha yako because haukuwa hivi venye umesema ulikuwa unalala njaa, but kuna pia wale watu ambao, like for example, unapata mtu ametoa wimbo imetrend lakini hatumii hiyo chance vizuri, later on anakuja kulia maisha imekuwa ngumu. Wewe labda sasa hivi unaweza sema huu wimbo wako wa Mali Safi Chito umekufikisha kiwango kipi na labda imekusaidia vipi kwa maisha na umejipanga aje kama msanii?
Leo hii tukiongea, wimbo wangu wa Mali Safi revenue yake ya Skiza pamoja na YouTube bado haijafika juu hatujajaza mwezi moja revenue ireleasiwe. So dates tunangoja, though nisha claim, so iko in process itoke. But unajua hii wimbo ililipuka na neema ya Mungu. Sasa watu wana expect ni kama imekuja haraka. Kila kitu iko na utaratibu, ni kama kuajiriwa kazi. So unangoja mpaka mwisho wa mwezi. So mwisho wa mwezi wa Mali Safi ndio imekaribia.
Yeah.
Already revenue nishaona imekuja iko sawa. Alafu yenye nimekuwa nikipata events, nimepata events mingi mingi. Nimepata support from well wishers. Kuna mtu alisikia wimbo akafurahi akanitumia 66,000.
Wow.
Yes, mwingine anatuma 50,000.
Hey.
Mtu anatuma 20,000. So mimi nikatumia hiyo kwanza kwa sababu mimi niko na roho ya kusupport watu wa kwetu. Nikaanza kwanza na babangu mzazi, nikaenda kumbless, nikamnunulia simu touch screen, nikamnunulia manguo, akang'ara.
Hey.
Alafu my sister mwenye ananifuata, tuko watatu kwa mamangu.
Yeah.
Mkubwa ni brother, huyo ako sawa, ni mwalimu.
Yeah.
Alafu mimi na sister yangu ndio hatuna anything.
Yeah.
So nikasema nianzie kwanza watu wa damu yangu, ni wa bless, alafu wanipee baraka, nikuje sasa nijifanyie yangu mimi mwenyewe. So nilianza kwanza na wao, na babangu, na mamangu wa kambo, na sister yangu mwenye ananifuata. So hii kidogo kidogo yangu yenye nimejifanyia ni labda kununua hizi nguo mzuri,
Na ni nzuri
Na unakaa vizuri.
kiatu, yeah.
kabisa, nzuri kabisa.
Nikanunua viatu mzuri karibu pea mbili tatu.
Alafu nikanyoa smart. Hii nilinyoa na 250, huwa nanyoanga na 50 bob.
Hey.
Lakini hii ni 250.
Eh.
Sasa umeongeza.
Ubaya tu makucha ilinikataa, msinilaumu.
Makuja ilikata.
Ona kweli ilitoka. Kabisa kamera ilitoka. Ilitoka kabisa roho safi. So wachaneni na mimi. Wachana na mimi kabisa. Wacha mimi nikae vile niko, mimi siwezi toboa hiyo.
Yeah.
Uzuri ni clean, si ndio?
Yeah, ni very clean, yeah.
Very clean. Wacha tu nikae hivi tafadhali.
Aya. Na unasema kwamba okay.
Sasa huku kwa makeup nikijaribu kuweka na sweat, mimi nimekunywa maziwa fresh na mala mursik imeiva vizuri.
Okay. Ina
Fat siko kama yote. So mi na sweat inakaa ni kama kuku kifaranga imenitembelea uso. Siri ikae tu.
Ikae kwa
Waka vizuri, uko smart.
Irene is the best.
hivyo. Yes.
Yes.
Okay, na umesema kwamba umebookiwa event. Maybe unaweza tuambia the remaining part of December.
Yes.
Tumebakisha wiki ni mbili, wiki mbili. Tungoje kukuona kwa events gani na gani?
Events ni mingi. Alafu siwezi guarantee kwamba hii na hii, kwa sababu kama hii sikuwa nimeiweka kwa mpango, kwa list.
Kwa list. Kwa list. Yeah.
But Mungu amenitendea miujiza sana. For the first time, events inakuja tu like uchapangia, unaweza kuwa unasema weekends like Saturday, Saturday, Saturday. Lakini unapata kuna hizo zinakuja hata mpaka Sunday, Monday. Kuna hata Saturday ingine nilipata events tatu kwa siku moja. Like that first niko na events mbili, night moja. Naruka mwaka na events mbili. Na wote wamekubaliana na wamesikizana time. Yaani nimekuwa transparent kwa clients wangu mpaka wanaongeleshana wenyewe, waambiane kwamba unipe 10 minutes, nikupee 10 minutes.
Wakubaliane time. Wow.
Na hivyo ndio wameagree. Same na hizo zenye zimepita zenye nilikuwa na tatu, kila mtu alielewa, au watu watatu walielewana, wakaagree, wakapeana kila mtu 2 hours, 2 hours, 2 hours. Na nikamanage kwa sababu pia walinisupport, wakanikombolea gari ya kuzunguka tu kunipeleka kwa hizo events zote. So siwezi sema events kwa sababu Mungu anaenda kunitendea mengi makubwa. Na Mungu anajua January inaingia, anajua my prayer request. One, nataka nirudi kanisa sababu niliomba gari, so nataka hiyo gari ikuje soon nirudi kanisani before January. Vile mashabiki wengi na Wakenya wengi na watu wote wameitikia, na hiyo process ya gari inaendelea vizuri. So Mungu anajua kuna jambo hajatimiza. Niliomba gari, bado pesa ya gari haijajaa. Kwa hivyo lazima alete, alete, alete. So hatuwezi hesabu, tunasema tu sikuje kama yote na sikuje vizuri, sishike vizuri. Tukanyage January na premium 260. Kwani black for who?
Kabisa. Na kuna wakati ulikuwa umepost kwa unataka upewe kazi na gava.
Yeah.
There was a time you posted. I don't know umefikia wapi, bado una expect kazi na maybe reason yako ya kusema vile ilikuwa gani?
For now I have learned a lot, na nataka nikuambie yeyote yule mwenye ananitazama ama ananisikiza kwamba tegemea Mungu. Mimi nililia nikaomba kazi president, nikaomba kazi wanasiasa, lakini hakuna aliyeniitikia, hakuna aliyenihurumia. Ni Mungu peke yake amenihurumia. Heri wewe hata wewe mwananchi wa chini, kwa sababu mimi nilinunuliwa chai na mtu wa huyu wa kutafuta mapato ya chini, nikapewa lift na wao, nikapewa hata kamia, kwa sababu kuna time ningeomba 10 bob na ningepewa na hao watu wa chini. Lakini mambo ya wanasiasa wachana. Tegemea Mungu, tegemea huyu mwenye uko karibu na yeye. Mwenye ukitembea unakutana na yeye, mnasalimiana, atakusoma hata uso. Ingawa shida zangu haionekanangi kwa uso, lakini kuna tu ile connection Mungu atapeana na huyo mtu atakubless, na kumbe kweli ulikuwa unahitaji. Kwa hivyo tegemea Mungu, wachana na wanasiasa. Na mimi sitamani hata kwa nini kama sasa nimetrend, nimevunja record East Africa, na hata hakuna mwanasiasa hata mmoja ameniambia pongezi. Wachana na wanasiasa, tegemea Mungu. Hiyo asoli yako, kama unauza mboga uza vizuri, kama unauza njugu uza vizuri, sababu chenye imenifanya nijulikane ni hiyo uimbaji nimekuwa nikiimba, sio mwanasiasa. Kwa hivyo tegemea Mungu, Hata hii event sio ya wanasiasa, hii ni ya wamama wa biashara, wamenikumbuka. Wanasiasa wamekuwa na events, kulikuwa na Jamhuri Day juzi, sikukumbukwa, lakini huyu mtu wa chini anakumbuka mtu wake. Kwa hivyo tupende Mungu, anafanya connection. Yeah.
Okay, sa umeongelelea hiyo mambo ya kupendana na watu ambao wako chini, tupendane kabisa. Lakini sasa ukiweza itiwa hiyo kazi ya government, utaenda?
Nitaenda, lakini watalipa vizuri. Oh.
Watalipisha.
Huku chini wananingoja. Lazima watoe vizuri. Nimekuwa kwa hii field for so many years, from 2009 to date.
How many years? Ukiimba?
Yes, nikiimba many years. So nilienda tu kutoa kwa sababu nikijaribu any other business haishiki. Niliwahi fungua duka ikakataa. Niliwahi ingia darasa nikasomea ECD nikawa nafutwa futwa kazi. Niliwahi danganywa na mwanasiasa nikawekwa Huduma Center Iten, sikuwahi lipwa, nikafanya kazi ya kanisa for 1 year 2 months, sikuwahi lipwa hata one bob, lakini nilifanyia wananchi kazi na walishukuru. Yenye nilitoka hapo hata walitamani sana ningerudi Huduma Center nifanye hiyo kazi. So Mungu alikuwa amepangia kazi yangu ya mapato ni uimbaji. That is why ningefutwa kazi, ningeajiriwa kazi yenye silipwi niwache mimi mwenyewe, nikafungua duka haishiki, nikafungua grocery haishiki. Kwa hivyo Mungu anajua mahali amekubarikisha, ni wewe tu kuvumilia na kuendelea kufanya hiyo kazi. Ile jambo ningeomba wananchi wa Kenya ama mwanadamu yeyote, wachaneni kuambia watu wenye hawajafanikiwa ati jitume. Mimi nilikuwa naambiwa jitume, na mimi mwenyewe nimejituma, nimejituma, wachana na hiyo. Jambo lingine ni kitu, for example, mimi ningeenda kutoa song, badala mtu angenyamaza hata ama akwambie congratulations, anakuambia keep it up. Hiyo word ni mbaya sana. Keep it up ni kama hujafanya kitu, like yani inakudemoralize, inakufanya roho inaenda chini. Wachana na hiyo kitu inasemanga keep it up. Just say congratulations and it is enough. And stop criticizing. Mimi siwezi nikajibariki. Mungu aliye hai anatubariki sisi wote. Ule mwenye amemark time kama mimi for so many years, wachana na yeye, wakati wake itafika. Stop criticizing, stop judging, stop telling people keep it up. Wachana na hiyo ama jitume. Wachana, hii Kiswahili hata si yetu, wachaneni na hiyo. Just talk of congratulations and it is enough. Wachana na hiyo kitu inaitwa keep it up. Wachana kabisa.
So, okay, na tumeongelelea sana mambo ya kuimba na nini.
Wachana.
Maybe apart from singing, kuna kitu ambacho kingine unafanya na hatujui?
Venye niliwacha Huduma Center, sikuwahi fanya anything. Nikategemea 5000 ya Skiza tune ya song yangu ilikuwa imetrend kidogo tu, yenye ilikuwa inaitwa Tororot. Hiyo ndio ilinitoa Iten, ikaniweka Eldoret, ikanilipia nyumba for the first time 5500. That was 2020. Na venye nilikanyaka Eldoret tu January, by March corona ikafika, nikarudi from 5000 to 4000. Na hiyo pia ilikuwa problem ndio nilipe, lakini niling'ang'ana mpaka nikalipa. Alafu 2021 yenye masherehe imerudi, nikapata accident. Aya, hiyo accident ilikuwa mbaya juu niliumia, iliniaibisha kujulikana kwamba mimi ni msanii na sina pesa, hata singe afford kulipa NHIF. But ikani connect na watu mpaka America. So those few people, around two people, wakanitoa kwa hiyo nyumba ya 4000 wakaniweka nyumba ya 6500, one bedroom. Nilikuwa naishi bed sitter. Na wakanifungulia hiyo duka sasa. So anything bad inakuja kwa maisha yako, inabeba uzuri fulani. From hiyo time nikasema siwezi nikajiaibisha nitoke one bedroom nirudi bed sitter. Nikaendelea kukaa hiyo 65 for one year. Aya, this year sasa nikahamia ya 7000. Hata kama nilisota, ilibidi nitoe macho ya Marakwet na niambie landlord lazima uvumilie, mi sina pesa, na alivumilia. Shetani naye ni nani? Akakanyaka ile Skiza tune. Ika drop from 5000 to 4000, haijai 7000. So lazima ni struggle nipate nijaze. But sikuwahi ama mpaka Mali Safi imefika, imefanya sasa malipo ya rent ikakuwa sawa hiyo 7000 na nikakula vizuri.
Yes.
Okay, now tukimaliza ndo huu wimbo wako wa Mali Safi ni wimbo ambao wapenzi wanautumia sana kuimbia mpenzi mbali ma engagement, proposal, wedding hadi.
Yeah.
Wewe mwenyewe labda una permanent ama verified tuseme, juu watu wameishi kuuliza huyu Mali Safi kwanza ako na mtu kweli?
Ako na
We, umaskini ni mbaya. Ui, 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 ui. Kama huna kitu, wachana. Kuna mtu atakuangalia. Ni kama hata umaskini inanukanga, mwanaume akikuona tu hivi, anaona usoto yako. No one will talk to you unless tu akisikia anataka ku release tension. Anakuja ku release na kutoka. So forget about relationship. If you have nothing, forget about mtoto ya wenyewe. Kula tabu. Nani atakaa na mtu? Niambie tu. Nani atakaa na mtu ataomba credit? Ako idle kwanza, huyo mwenye ako idle kwanza atakuwa anasema good morning, good lunch, breakfast, hi, darling. Business women kama hao wenye wametuita hawana time ya darling. Tukutane jioni, tuhesabu pesa mpaka saa 7 ya usiku. Watu walale 2 hours waamkie biashara. Sasa mimi niko na mchana yote usiku yote. Pung pung, hakuna. Hakuna, sina. Saa hii ndio wameanza kuinbox inbox. Lakini nalipisha kisasi. Siku ile hawakuniona. Hapa Kipkongi hakuna. Kaende kaende. Did.
We.
Narudisha mkono.
So umesema unarudisha. Sasa wale wana kuinbox, unadili na wao aje?
Woi, mi nikiamua, mi ni actor ile mbaya sana. Nikiamua kukunja hii uso, hautaamini. So, mtu mwenye hajawahi pita kwa maisha yangu, tunaweza sema kitu. Lakini kama umewahi niona uso na hukuwahi tupa mstari siku hiyo, utaanziaje wapi saa hii? Kwani unaumwa na kichwa? Ile pu.
Unasema sahii hauwaoni, lakini sahii wengi wenye.
So hiyo huoni.
Kwanza wengi nimewablock.
Ah, hadi una block.
Okay, na sasa saa hizi nikuulize ni qualities gani unaangalia kwa
Block.
Kwa mwanaume.
mwanaume?
Saa hii, one, nataka mtu mwenye aliteseka kama mimi.
Kama tuseme sasa juu Sasa utajua
Anajua kabisa. Pili, usifikirie hii kutrend iko na pesa. Takula tabu. So usikuje ni kama unalenga kuna kitu, nothing. Yenye iko inanitosha tu kidogo na wazazi wangu na siblings wangu, na nirudishe mkono kwa wale wenye walinisupport, wakanipea lift, wakaninunulia chakula. Lakini kama unalenga ati huku pesa iko unakuja, hakuna my friend.
Yeah.
ingine.
Wo. Haya, mwingine ni mtu mwenye anapenda Mungu.
Yeah.
Ya pili, sitaki idolers. Siku hizi wanaume wengi ni idolers.
Utaki Hitler.
Sitaki idola. Nataka, sitaki liability in short, nataka asset.
Okay.
Haya, na tuseme mahari sasa.
Mahari.
Mahari unataka mahari ya pesa ngapi? Juu yenyewe unasema uliteseka. Na kuna watu wako wanakuona. Sasa hivi kuna watu wanatamani sana wakuwe na wewe. So mahari sasa hii happen umepata mpoa, unafaa kulipwa mahari ya ngapi?
Mahari yangu kwa sasa mpaka nikusome kwanza nikuone ulikuja for real, for lifetime, ama ulikuja kusquander mali safi yenye imetrend ndio utoke. So from there nikisha kukujua kwamba you are there for me na ni forever, basi. Wazee wa Marakwet, mwanamke apiki bei yake, wazazi wake ndio wanapiga bei.
Wanapiga piga. Okay.
Na obvious lazima bei yangu imereduce kwa sababu si unaona nimenona unless nirudi gym.
Kwani ukiniona ina reduce?
Si siku hizi watu wanataka 1 GB.
Ah.
Nani amekuambia hiyo?
Wanasemanga bei ya 1 GB na mtu kama mimi haiendani.
Haiendani kabisa.
Lakini yangu juu ya mali safi lazima iko juu kuliko ya kila mtu. Na muache story. Naona nimepost Samidoh mnaanza kusema we hii imeenda.
Kwani Samidoh hivi?
Imeenda kabisa.
Haina shida, bora bado tuko Kenya. Ama mnataka ni fly niende America? We Karen Nyamu atatumaliza.
Haya, ongelesha mafans wako.
Haya. My fans. Mtu yeyote ambaye amefanya challenge YouTube, amewatch, amesubscribe, ameshare, Ameweka Skiza tune. Nasema thank you, thank you, thank you, thank you so much. Musichoke kutenda wema. Kwanza kienyeji kama mimi, hata ukinitendea wema itakuuma wapi? Naomba tu mkiwatch subscribe, kwa sababu bundles yenye umesubscribe na kuwatch ni same. Si ati unanunua ingine ndio subscribe. Imagine ngoma iko na 3 million views lakini 70,000 subscribers. Kindly ukiwatch subscribe. Wakati unaendelea kuwatch just press your button ya subscription na Mungu atakubariki sana. Mimi I lack words. Sijui nianzie wapi, lakini nawaambia tu Mungu awabariki, Mungu awalinde. No weapon formed against you shall prosper in Jesus name.
Okay.
Amen. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Thank you so much.